Kwa kuzingatia mahitaji ya kisheria, nazungumza sheria ya uchaguzi sura ya 343 kifungu kile cha 44. Sasa nakwenda kutekeleza wajibu wangu wa msingi kama msimamizi wa uchaguzi kuweza kumkabidhi Profesa Kabudi barua yake sasa ya kwamba amepita bila kupingwa na hivyo ni mbunge mteule wa jimbo la Kilosa. Tumekutana hapa ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa, na mimi ninayezungumza ni msimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote mawili katika wilaya yetu ya Kilosa, kwa maana ya jimbo la Kilosa pamoja na jimbo la Mikumi. Kama mnavyofahamu, tupo kwenye mchakato wa uchaguzi kwa maana ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na kwamba katika mchakato huo kuna hatua mbalimbali. Katika siku za karibuni, kwa maana tarehe 25 tulikuwa tupo kwenye hatua ya kufanya uteuzi wa wagombea mbalimbali ambao waliomba nafasi mbalimbali kwa maana ya nafasi hasa za ubunge pamoja na udiwani kwa vyama mbalimbali vya siasa. Katika mchakato huo kuna wagombea ambao walibahatika kupata uteuzi, lakini wengine pia walikosa uteuzi. Lakini hata hivyo kuna fursa baada ya uteuzi kufanyika kwa wale ambao labda walikuwa wana mashaka au pengine kutokuridhika, basi kuna masaa 24 pale ya kuweza kuweka mapingamizi. Katika jimbo la Kilosa ambako jumla tulikuwa na wagombea 7, katika uteuzi uliofanyika tarehe 25 ya mwezi huu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi John ndiye pekee ambaye alikuwa ameweza kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kilosa kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, kama nilivyoongea pale mwanzo, huo ulikuwa ni uteuzi. Kulikuwa kuna nafasi ya wagombea wengine kuweka mapingamizi dhidi yake kama waliona kama inafaa kufanya hivyo. Hata hivyo, mpaka ule muda kuweka mapingamizi unakoma, sikuwa nimepokea pingamizi yote lile dhidi ya Mheshimiwa Profesa Kabudi. Nini tafsiri yake? Ni kwamba amepita bila kupingwa.